Asanti sana mwenzangu upande mwingine wa studio Fed. Nami moja kwa moja ndani ya studio tunaye mchanganuzi wa siasa ambaye ni Avina Pendo, ambaye atakuwa anatuelezea ama kuchanganua siasa kule Umarekani. Ukikumbuka siku ya jana Joe Biden ambaye ni rais mteule aliweza kuchukua afisi rasmi, na labda tukianza, unaona labda Marekani imekuwa na mgogoro sana tangu uongozi wa Donald Trump, labda huenda tukaona mabadiliko katika nchi ile ya Marekani.
Maoni yangu ni kuwa baada ya Donald Trump kutoka na Joe Biden kuingia kwenye upresidency, lazima kutakuwa na mabadiliko nchi ya Amerika na hata nchi zingine. Relationship ya Amerika na nchi zingine kutakuwa different, hakutakuwa the same venye kulikuwa venye Donald alikuwa nini, alikuwa president.
Na labda ukiangalia kwa mwangalio wako unaona huenda Joe Biden labda akawa na uhusiano mwema na nchi za Afrika, ukiangalia kwamba Donald Trump alikuwa amewekea vikwazo baadhi ya nchi za Afrika.
Naona kuwa Joe Biden atafanya relationship irudi ile relationship ya kwanza tukiwa na kina Obama, kina Clinton, kina Bush, kutarudi na hiyo uhusiano mzuri wa nchi zote, si hata Afrika peke yake, nchi zote. Ukitazama pia vice president wa huko ni Black American. Sasa I think hakutakuwa na ubaguzi sana nchi ya Amerika.
Na labda tukiangalia hapa kwetu humu nchini Kenya, labda unaona siasa zimekuwa za BBI report. Labda umeona Raila Amolo Odinga amekuwa akiongoza upande ambao unapigia upato ripoti ile ya BBI, na pia upande mwingine kuna ambaye ni naibu wa rais ambaye ni William Samoei Ruto. Labda unaona kulingana na mkataba ambao Rais Uhuru Kenyatta walikuwa nao na huyu William Samoei Ruto, unaona labda kuna mtu ambaye amechezwa ama tuseme ni siasa tu?
Mi naweza sema kwa upande wangu nasema kuwa naibu wa rais amechezwa sana, na kilichotokea nadhani ni ile handshake ya 2018. Kuanzia 2013 to 2017 mambo yalikuwa yanaenda sambamba kwa party ya Jubilee, but sasa hivi tunaona kuna tashwishi mahali.
Asante sana, huyo amekuwa ni mchanganuzi wetu wa siasa Avina Pendo. Kwako studioni Efe, nikiripotia ICS TV, mimi ni Frank.